Ichaniko malebe nichere mutite nina malengwe kango ya kwako bese mizomo sena nani alume huo.
Ichaniko walewe ha, ichaniko wale nchere mutiteni na malengwa pango ya kwako sezo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha.
Nichere mutite nina malengwe kango ya kwako semizomo sena kenga Ichaniko malewe he, ichaniko malebe nichere mutite nina malengwe kango ya kwako bese mizomo sena nani kenga kenga uganonge maisha.
Ichaniko walewe ha, ichaniko wale nchere mutiteni na malengwa pango ya kwako sezo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha. Ichaniko walewe ha, ichaniko wale nchere mutiteni na malengwa pango ya kwako sezo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha. Niko walewe ha, ichaniko wale nchere mutiteni na malengwa pango ya kwako sezo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha.
Ichaniko malewe he, ichaniko malebe nichere mutite nina malengwe kango ya kwako bese mizomo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha.
Ichaniko walewe ha, ichaniko wale nchere mutiteni na malengwa pango ya kwako sezo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha.
Ichaniko malekwe hwe, ichaniko malebe nichere mutite nina malengwe kango ya kwako bese mizomo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha.
Ichaniko walewe ha, ichaniko wale nchere mutiteni na malengwa pango ya kwako sezo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha.
Ichaniko malewe he, ichaniko malebe nichere mutite nina malengwe kango ya kwako bese mizomo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha.
Ichaniko walewe ha, ichaniko walewe nchere mutiteni na malengwa pango ya kwako sezo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha.
Ichaniko malewe he, ichaniko malebe nichere mutite nina malengwe kango ya kwako bese mizomo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha.
Gira kai kai, gira kai kai, gira kai kai hawe jo. Ichaniko walewe, ichaniko wale nchere mutiteni na malengwa pango ya kwako sezo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha.
Ichaniko malewe he, ichaniko malebe
Muye. Oye.
ukanonge maisha.
Ichaniko walewe, ichaniko wale nchere mutiteni na malengwa pango ya kwako sezo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha. Ichaniko walewe, ichaniko wale nchere mutiteni na malengwa pango ya kwako sezo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha. Ichaniko walewe ha, ichaniko wale nchere mutiteni na malengwa pango ya kwako sezo sena nani kenga kenga ili ukanonge maisha.
Cha cha cha.
Imba mwanze longolona pembendwa we ona pembendwa kwa Nyerere wakonde alondala longolona pembendwa we awe ona pembendwa kwa Nyerere wakonde.
Asende lungolo pembendwa we
Mama longolo na bembendwa. Ona bembendwa kwa Nyerere wakonde.
Kalunda la lungolo na pembendwa na pembendwa kwa Nyerere wakonde.
Longolo na bembendwa we. Haha, ona bembendwa kwa Nyerere. Ade.
Sonde haya lungolo na pembendwa we na pembendwa kwa Nyerere wako. Kwanza kalunda la ngolo na pembendwa we na pembendwa kwa Nyerere wakonde.
Kutangumeza wache pembe oh we lona pembendwa kwa Nyerere wakonde na kalunda la hongo lona pembendwa we lona pembendwa kwa Nyerere
Asante haya lungolo na pembendwa we na pembendwa kwa Nyerere wakonde. Lundala la ngolo na pembendwa we na pembendwa kwa Nyerere wakonde.
mame baba
Leta kitu. Asante haya lungolo na pembendwa we na pembendwa kwa Nyerere wakonde. Kalunda la lungolo na pembendwa we na pembendwa kwa Nyerere wakonde.
owe mame mama na pembe owe lona pembendwa kwa Nyerere wakonde na kalunda la hongo pembendwa we alwe
Haya lungolo na pembendwa we na pembendwa kwa Nyerere wakonde. Kalunda la lungolo na pembendwa we na pembendwa kwa Nyerere wakonde.
kutangumeza kwa chehema pendwa owe lona pembendwa kwa Nyerere wakonde na kalunda la hongo pembendwa we lona pembendwa kwa Nyerere wa
Asante haya lungolo na pembendwa we na pembendwa kwa Nyerere wakonde. Kalunda la lungolo na pembendwa we na pembendwa kwa Nyerere wakonde.
kutangumeza kwa chehema na pembe owe lona pembendwa kwa Nyerere wakonde na kalunda la hongo alwe huo
Haya lungolo na pembendwa we na pembendwa kwa Nyerere wakonde.
lona pembendwa kwa Nyerere.
Kalunda la ngolo na pembendwa we na pembendwa kwa Nyerere. Oh mama tetema, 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 oh mama tetema.
Oh mama tetema, oh mama tetema, Nyerere wakonde tetema, Mabulu wa Charo tetema, Nyerere Junior tetema, Karisa Fagia tetema, Fikirini tetema, Chayuacha tetema, Dada Masika tetema, Hawa Josi tetema, Lungo luna enye, mama luna mwenye lungo, kalunda lala yolongo luna chese muzine kwa Nyerere, na mashabiki ya gumanya kuvumba.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo tuko nao.
Alwe huo.
Hii ni bendi nzima ya Kimijikenda, mpenzi mtazamaji, katika awamu hii yetu ya leo ya tamaduni, ikiwa ni siku ya Ijumaa, tayari tunakuangazia tamaduni za jamii mbalimbali, na sasa tutakuwa tunaangazia jamii ya Mijikenda ambao wako mbele yetu hii leo, na tutakuwa tunachanganua tu mila na desturi zao. Wako wanapatikana maeneo ya pwani, wapo wengi na tuko nao hata hapa katika eneo hili la Citizen TV wamekuwepo na wapo akina Kadzo Gunga ambao pia vile vile kabisa ni Wagiriama ambao nitakuwa namkaribisha pia naye awe ni wenye kufika hapa kuningua ningua, tuone kama kweli anatambua na kujua mila na desturi za kwao. Kwa hiyo lakini kwanza kabisa tuanze tu na wewe hapa ulipo. Kwanza mmenivisha, huyu ni mzee wa jamii gani ama ni kijana wa jamii gani kati ya Mijikenda?
Kwa Kulingana na vile ambavyo umevalishwa sasa hivi, wewe unatambulikana kama mzee wa kaya. Kwa hivyo ukionekana barabarani, mtaani mwa Wamijikenda, unaweza ukapewa kiti, ukakaa, ukapishwa njia na ukaheshimiwa kwa hali ya juu sana kulingana na mavazi yako.
Aha. Kabisa.
Naam.
Tuanze kwanza na maana ya vile ambavyo nimevalia. Hii kwanza inamaanisha nini? Inaitwa vipi?
Hii ambayo umevaa juu, hiyo ni mtandio ambao umevaa, na chini umejifunga kikoi. Mtandio wako umepambwa. Asili ya Wamijikenda ni wapambaji sana. Mila zao huwa zimeegemea sana mambo ya upambaji, urembeshaji, na katika hali ukiangalia tu miishio yao unakuta kwamba vitu vingi tu ambavyo wanafanya huwa vimerembeshwa, na huu ni mfano mmoja, zinaweza zikatokea kwa mitindo tofauti tofauti.
Naam.
Ukiangalia hata yangu hii ambayo nimevaa sasa hivi, marembesho yake yako tofauti, so imepambwa tu kupendeza. Kwa hivyo hii ni asili ya kufanya mavazi ya Kimijikenda iwe ni mavazi ambayo yanaheshimika, mavazi ambayo yanaboresha mtu kimapambo, na akitokelezea hivi kama ni msichana ama ni mvulana ama ni mtu mzima anaheshimika. Naam.
Tukiendelea kuangalia kile ambacho tunaangalia, wewe kama mavazi ambayo wewe uko nayo, naona kwamba una kama vile ushanga shingoni na vile vile kabisa naona kuna ile yenye ambayo iko mikononi ambayo imetengenezwa na shell pamoja na bakora zako. Hebu tueleze umevaa vipi na maana yake ni nini katika mila na desturi za Mijikenda.
Kusema ukweli, vile ambavyo nimevaa sasa hivi, mimi ninasimamia mmoja wa wale viongozi wa Wamijikenda. Kiongozi sifika, kiongozi ambaye anaheshimika mtaani, kiongozi ambaye anaweza akaulizwa mashauri, kwa sababu katika jamii ya Kimijikenda kuna yale mambo ambayo huwa yakiwa yanatendeka unaweza kuambiwa kwamba kamuulizeni fulani, kina fulani wanasemaje. Sasa kuna vile viwango ambavyo wazee huwa wako, na si maswala yote yanaweza kuulizwa kila mtu. Kuna mambo yakifikia sehemu fulani inapaswa ingie katika kiwango cha wale watu tajika katika hiyo tabaka hiyo, ndio aweze kujibu kwa ufasaha zaidi. Naam.
Kwa hiyo unasema wale ambao wanavalia huu ushanga ni wale ambao wako tajika.
Naam.
Aha.
Ni wale tajika, watu ambao wanaweza kupewa nafasi ya kwanza, kiti cha mbele katika sherehe za Kimijikenda, na ni watu ambao wanaweza kutumainiwa kutoa mwelekeo fulani kwa jamii.
Bakora.
Bakora ni ishara ya uongozi. Ukishapewa bakora namna hii, wewe ni kiongozi. So mwenye anakupata ukiwa umebeba bakora, bakora hii ni kwamba mtu yeyote hata usipotaja jina lako anajua kwamba nimekutana na kiongozi. Naam.
Kofia kichwani.
Kofia kichwani ni hivyo hivyo, inaambatana na kukamilisha kiongozi. Wakati ukiwa umevalishwa kofia, hili kofia linakuja kwa viwango tofauti tofauti, lakini likikuja tu vile ambavyo liko, mzee ambaye anaheshimika, mzee ambaye ni kiongozi, akishavaa hivi, unajua sasa mapambo vile yanavyozidi katika mwili wako ndio ukomavu wako unazidi pia. Naam.
Na tumeona pia wapo wanadada na mavazi yao ni tofauti, ukiona yake ni tofauti na yao. Hebu tueleze tu tofauti hizi ni nini haswa? Je, kuna mavazi ambayo inaashiria umri wa wanadada? Kuna mavazi inaashiria kwamba labda ameolewa, kuna mengine yanaashiria bado hajaolewa.
Mavazi haya ambayo wamevaa leo ni mavazi ya kimchezo wa utamaduni. Hii ngoma ambayo tunacheza sasa hivi inachezwa wakati wakiwa wamevalia mtindo kama huu. Kwa hivyo ile haijaingia ile ya kutofautisha mambo ya umri wa mtu ama pengine kiwango chake. Ile ni kwamba akishatokezea kwa uwanja na anacheza vile ambavyo ama amevaa vile ambavyo amevaa akicheza, unakuta michezo mingi tu ya Mijikenda ni ya kudengua dengua viuno. Sasa unajua ni lazima uwe na kitu na saha ambacho kinaweza kufanya kule kudengua kiuno kionekane. Si huo unadengua kiuno na mtu haoni tofauti yoyote. So mavazi yetu ukiangalia wakianza kuchemka kwelikweli hapa, zikitupanda kwelikweli hapa, hapatoshi hapa.
Hapa hatoshi.
Hapatoshi hapa.
Kwa hiyo tupandishe zile ambazo hazitoshi. Alafu tuende katika ala zenu za muziki.
Naam.
Tumeona kwamba kuna hiki chuma ambacho kinapigwa na vile vile kabisa kuna uteo ambao kuna vifaa ndani ambavyo vinatoa sauti fulani.
Yeah. Kweli.
Hebu tueleze.
Katika jamii ya Wamijikenda nafikiri ni moja ya jamii ambazo ziko na utamaduni ambao umesheheni ngoma za kila aina, na hii ni moja tu ya zile ngoma ambazo huwa zinaweza kuchezwa wakati wa sherehe ya aidha tunakaribisha wageni ama tuko na sherehe za tuseme za harusi ama mambo ya kutumbuiza, because Wamijikenda walikuwa wana sehemu yao ya kwamba kila jioni kuna siku maalum katikati ya wiki ambapo walikuwa wanaenda wakitumbuizana, na katika ile hali ya kutumbuizana, ili kuweza kuweka jamii pamoja, kulikuwa kuna vitu tunaita pingano. Pingano ni mashindano tu. Sasa ngoma zile tofauti tofauti zilikuwa zinakuja, wanashindana, halafu kulingana na vile ambavyo watacheza na vile ambavyo watapendeza watazamaji, hivyo ndivyo wataweza kupewa ushindi. So kule tunaita kutsoma. So yule atakayetsoma huyo ndiye anaenda na ushindi. So walikuwa wanajitahidi, kila mmoja anakuja na mtindo wake, anahakikisha kwamba anavutia watazamaji. So lengo ni kuvutia watazamaji, hakuna mambo mengi. So kila jioni walikuwa wanakutana wakipishana pishana, leo ni ngoma hii, kesho ni ngoma ile nyingine, kesho kutwa ni ngoma ile nyingine. Lakini kuna siku moja ilikuwa inaitwa pamoja, ngoma zote zinakutanishwa pamoja na halafu wanacheza. So kulingana na vile utakapovutia umati, basi unafaulu. Kwa hivyo hii ngoma ambayo tuko nayo sasa hivi hapa inaitwa Mwanzele.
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 Aha.
Naam.
Hebu tupige Mwanzele kidogo, tukaribishe na Kadzo Gunga ambaye yuko hapa tu na sisi, ili tukiendelea kutafuta pia Rashid Abdalla, tujue tuone kama yeye ni mmoja wenu wa Kimijikenda, tuone kama pia vile vile kabisa anajua kusoma. Tupige ngoma kidogo.
Uwe belume huwe weralile la file mwatele taunishipwe. Ambeche wa wefwe huwe pasanga uche wa mana pe upigwa chowira walungwe. Alwe huo. Uwe lume huwe sinda imbele la file mwatele
Sindemberi chaifine mwanzele taunishipwe isinyache wawifwe namalache wala kafine wira walungwe.
ambeche Huwe belume huwe werasinda imbele la file mwatele taunishipwe. Walambeje wa wefwe huwe pasanga uche wa mwana alwe huo. Uwe lume huwe sinda imbele la
Lume uwe sindemberi chaifine mwanzele taunishipwe isinyache wawifwe namalache wala kafine wira walungwe.
kwanza nisinya huwe belume huo mimi sinda imbele la file mwatele taunishipwe. Walambeche wa wefwe huwe pasanga uche walambe ah kula bia. Oye uwe lume sinda imbele la
Lume uwe sindemberi chaifine mwanzele taunishipwe che wawifwe namalache wala kafine wira walungwe.
ambe wa wefwe huwe mehuwe belume huo mimi sinda imbele la file mwatele taunishipwe. Nisinyaho che wa wefwe huwe pasanga muche wa mwana pe upigwa showira walungwe.
Uwe lume uwe sindemberi chaifine mwanzele taunishipwe leze yache wawifwe.
Tanisinya.